Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wana Padre Pio, heri ya Krismasi. Tunaendelea kusherehekea Krismasi, tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa Kristo kuzaliwa kati yetu. Tunaomba mtoto Yesu azidishe baraka, azidishe uponyaji, azidishe mambo mengi mazuri katika maisha yetu. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka Matendo ya Mitume. Ni sura ni ya 6. Tasoma mstari wa 8 hadi 10, tusome 12, tena sura ya 7 mstari wa 54 hadi 60. Siku zile Stefano aliyejaa neema na nguvu alifanya miujiza na ishara kubwa kati ya watu. Lakini baadhi ya washiriki wa sinagogi lililoitwa sinagogi la walio huru na la Wakirene na la Waaleksandria, hata watu wa Silisia na Asia, walisimama wabishane na Stefano. Lakini hawakuweza kuishinda hekima na Roho aliyesema ndani yake. Wakawachochea watu na wazee na waandishi, wakamngojea, wakamkamata na kumpeleka barazani. Wote waliohudhuria barazani waliposikia maneno yake, walighadhabika moyoni, wakamkerezea meno. Lakini Stefano aliyejaa Roho Mtakatifu alielekeza macho mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama kuume kwa Mungu. Akawaambia, tazameni, ninaziona mbingu zimefunguka na Mwana wa mtu amesimama kuume kwa Mungu. Nao wakapiga makelele sana, wakajiziba masikio, wakamshambulia kwa nia moja, wakamburuza nje ya mji, wakampiga mawe. Mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja jina lake Sauli. Basi walipokuwa wakimtupia mawe Stefano, yeye alisali na kuita, Bwana Yesu, ipokee roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kubwa, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Baada ya maneno hayo alikata roho. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tazameni, ninaziona mbingu zimefunguka. Tazameni, ninaziona mbingu zimefunguka. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisikia mtu anasema ninaziona mbingu zimefunguka, ni kwamba ameunganika na Mwenyezi Mungu kwa wakati huu mgumu, kwamba Mungu amesikia kilio chake, Mungu amesikia sauti yake, Mungu amesikia yale yote ambayo anayapitia. Mungu amesikia yale yote ambayo anayapitia. Ndio maana mbingu zinamfungukia. Wakati mbingu ikikufungia, ikifungwa, hauna connection ya mbinguni, hauna wa kukutetea, umeachwa peke yako, lakini mbingu zimefunguka. Mbingu zinasikia yote ambayo inapitia. Mbingu ziko tayari kunisaidia.
Mbingu ziko tayari kunipokea. Mbingu zinaunganika na mimi kwa changamoto ambayo ninapitia. Tumsifu Yesu Kristo, wana Padre Pio. Ndio maana, sababu naomba kwamba mbingu zikatufungukie sisi wana Padre Pio, yani mema yake Mwenyezi Mungu. Mungu akaunganika na sisi ndani kwa changamoto ambazo tunapitia. Watu wanapotufanya mambo mabaya, wanapotudhulumu, wanapotutesa, wanapotaka kutuharibia maisha, chochote kibaya wanatufanya, tuunganike na nani? Na Mungu. Mungu awe pamoja na sisi katika changamoto zetu zote. Tumsifu Yesu Kristo. Na tujue, ukisikia ninaziona mbingu zimefunguka, yani mimi naziona, yani nijue kwamba siko peke yangu kwa haya yote ambayo napitia. Siko peke yangu, siko peke yangu. Ni hakikisho kubwa kwamba hauko peke yako kwenye yote ambayo unapitia. Mungu na akuhakikishie kwamba hauko peke yako. Hata kwenye magonjwa mbingu zikakufungukie, kwenye kutafuta kazi mbingu zikakufungukie, kwenye kesi mbingu zikakufungukie, kwenye majirani ambao wanakufanyia vitu vibaya mbingu zikakufungukie, kwenye miradi zako mbingu zikakufungukie, kwenye kifo mbingu zikakufungukie. Mbingu zikikufungukia uko vizuri, kwamba Mungu yuko pamoja na wewe katika hiyo hali ambayo wewe na mimi, ile hali ambayo unapitia, hauko peke yako. Hauko peke yako. Mungu mwenyewe anashuka, anajiunga na wewe kwa yale ambayo unapitia. Mungu anajiunga na wewe kwa yale ambayo unapitia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mungu anajiunga na wewe kwa yale ambayo unayapitia. Kwa somo letu la leo, Stefano akiwa amejaa neema na nguvu, alifanya miujiza na ishara kubwa, alifanya kazi ya Mungu kati ya watu. Lakini kuna watu ambao waliamua kubishana na yeye. Tunapofanya kazi yake Mwenyezi Mungu, kuna watu wengi ambao wanainuka kinyume na hiyo kazi, wanainuka kinyume na huduma, wanainuka kinyume na kazi ya Mungu. Na wanapoinuka kinyume na kazi ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nisikilize vizuri sana. Tunapofanya huduma, tunapofanya kazi ya Mungu, hiyo kazi kuna watu wengine hawako comfortable nayo, inawasumbua. Na inapowasumbua, kwa sababu hawezi pata Mungu wampige, mashambulizi inakuja kwako. Mashambulizi yanakuja kwako kwa sababu wewe ndio umetangaza Injili, wewe ndio umeambia watu ukweli, wewe ndio unaleta watu kwa Kristo, Wewe ndio unaonyesha watu acha kuenda kwa waganga, kuja kwa Mungu. Sasa wewe ndio unashambuliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Unashambuliwa kwa sababu umembeba Kristo. Unashambuliwa kwa sababu umembeba nani? Kristo. Kwa sababu unamtangaza nani? Kristo. Sasa watu waliinuka kumpinga, wapinzani wa Stefano. Tuko na wapinzani wengi, wanaotupinga ni wengi, wanaosumbuliwa na huduma na kazi ya Mungu ambayo tunafanya ni wengi. Hawafurahii. Hasa watu kama hao, kwa sababu hawafurahii kazi ya Mungu, na wewe ndio wanakuona mbeba kazi ya Mungu, wewe ndio wanakuja kupinga na kushambulia. Sasa walipoanza kusimama kinyume naye kumpinga, nafurahi neno la Mungu lisema namna gani? Lakini hawakuweza kuishinda hekima na Roho aliyesema ndani yake. Tunaposimama kufanya kazi ya Mungu, ni Mungu mwenyewe, na anatupa hekima ya kutosha, na anatupa roho wake. Sasa Mungu ndio anafanya, anazungumza ndani yetu, na hakuna anayeweza kushindana na hii roho, kwa sababu ni Mungu mwenyewe, na anatupa hekima ya kutosha. Ndio maana hawa watu hawatakubali mkae kwenye meza muongee. Kazi yao ni kukupiga vita, kukufanya, kukubomoa, kukuharibu, kukusumbua katika maisha. Hiyo ndio kazi yao. Hawangeweza, kwa sababu tayari uko na Roho Mtakatifu. Mnapokaa katika vikao kule nyumbani, mnapofanya hiyo sijui nini, unapozungumza na kuongea, hakuna mwenye atapinga, hakuna mwenye atajaribu kukupinga wewe. Kwa sababu gani? Ni Roho wa Mungu anayezungumza ndani yako, ambaye ni Mungu mwenyewe. Hasa nani atapinga Mungu? Utaanzaje kumpinga Mungu? Utaanzaje kumpinga Mungu? Tumsifu Yesu Kristo. Utaanzaje? Waliposhindwa walifanya nini? Waliwachochea watu na wazee na waandishi, wakamngojea, wakamkamata na kumpeleka barazani. Waliwachochea watu kwa sababu unafanya kazi ya Mungu, kwa sababu unaendeleza kazi ya Mungu. Watu ambao wapinzani wako huwa wanachochea watu, watakusingizia mambo, watasema huyu mtu ni mbaya, watasema hii kitu ambayo anafanya sio ya kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mfano sisi ambao tunafanya huduma ya uponyaji, watakuambia hii kitu si ya Katoliki. Wataanza kuchochea watu, hiki Wakatoliki hatuombi hivi, na ni uongo. Tasema tumegeuza kanisa imekuwa Kiprotestanti, uongo. Watasema kila kitu, watasema kila kitu, watachochea watu ili watu wasikuje kusikiza mahubiri yako, ili watu wasikuje kwenye huduma yako, ili hata watu wajitenge na wewe, watawachochea.
Na kweli waliwachochea, wakamkamata Stefano na kumpeleka barazani. Waliposikia maneno yake, walighadhabika moyoni, wakamkerezea meno, wakamsiagia meno kwamba utaona, utaona. Jiulize, Stefano amekosa nini? Stefano amekosa nini? Stefano amekosa nini? Stefano hajakosa. Lakini kwa sababu anasimama na kazi ya Mungu, kwa sababu anatangaza ukweli, anatangaza huyu Kristo ambaye amezaliwa, ndio maana anapigwa vita. Watu hawataki tumtangaze Kristo. Hata tuko nao kanisani hawataki tumtangaze Kristo. Sijui wanajificha kanisani, hawamtaki. Tumsifu Yesu Kristo. Sikiza chenye Stefano alifanya. Lakini Stefano aliyejaa Roho Mtakatifu, mimi na wewe tumejaa Roho Mtakatifu. Hatuko level moja, hatuko kiwango kimoja na hao watu. Hauko kiwango kimoja na hao watu ambao wanakupiga vita. Wewe ni tofauti, umejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unaona vitu tofauti, unatafakari mambo tofauti, mtazamo wako wa maisha ni tofauti, mtazamo wako hata na wa changamoto ulimwenguni ni tofauti. Hawa wanafikiria, kwa mfano, kwa sababu umejaa Roho Mtakatifu, watafikiria wakikunyima ofisi utaumia, na kumbe ndio utakuwa huru ufanye kazi ya Mungu. Amina, utakuwa huru. Kwa hivyo mtazamo wako, kwa sababu uko na Roho Mtakatifu, mtazamo wako ni tofauti. Mtazamo wako wa mambo ni tofauti. Stefano aliyejaa Roho Mtakatifu alielekeza macho mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Alielekeza macho wapi? Mbinguni. Mara nyingi tunakosa hapa, badala ya kuelekeza macho mbinguni, tunaelekeza macho kwa watesi wetu, kwa wanaotutesa, wanaotudhulumu. Tuna miss the point, tuna miss the mark. Mimi na wewe, elekeza macho yako wapi? Mbinguni. Acha kuweka macho, unajua kufocus. Focus yako iwe kwa nani? Kwa Kristo mbinguni. Tayari kumbuka, mbingu zimefunguka. Tazama mbinguni. Yaani Mungu anajua, anaona kila kitu ambacho anakufanyia. Tazama, acha kutazama kwa maadui. Tunachukua muda mwingi kutazama kwa maadui, alafu tunasahau. Tunachukua muda mwingi kutazama kwa maadui, alafu tunasahau kutazama Kristo ambaye nitakana akupe nguvu katika hii changamoto ambayo unapitia, ambaye nitakana akupe nguvu katika hizi zote, haya yote ambayo wewe unafanya nini? Unapitia. Tazama, elekeza macho yako Macho wapi? Mbinguni. Ni maisha ya sala. Watu wanapokufanyia vitu vibaya, wewe sali. Wanapokusukuma sijui wapi, wewe sali. Wanapokunyima haki, wewe sali. Wanapokalia maisha yako, wewe sali. Wanapokuumiza kwa njia moja nyingine, wewe sali. Unganika na mbingu. Unganika na Kristo. Acha kupoteza nguvu zako nyingi kwa watesi wako, kwa maadui. Tazama juu, unganika na mbingu, unganika na Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anaenda kukutetea. Sikiza. Alielekeza macho mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama kuume kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama angepoteza macho zake akiangalia, kama angeelekeza macho zake kuangalia wanaomtesa, wanaompiga mawe, wanaomfanya nini, angepoteza kitu kikubwa ambacho ni kuona utukufu wa nani? Wa Mungu. Wana Padre Pio, huwa tunapoteza kitu kikubwa, utukufu wa Mungu, tunapoweka nguvu nyingi kutazama maadui wanaotutesa. Achana nao. Wewe tazama mbinguni uone kitu kikubwa. Achana na watu. Watakutesa, watakudhulumu, watakupiga mawe, watakusingizia mambo, watafanya chochote. Wewe tazama, hawajui umeona nini. Tazama juu uone utukufu wa nani? Wa Mungu. Acha kuweka nguvu zako nyingi katika kutazama watu. Unakosa kulala kwa sababu maadui, majirani zako maadui wamekufanyia vitu vibaya. Wewe lala, sali, tazama mbinguni, acha nao. Hasa una Stefano, hata kama anapopitia haya yote, yeye anatazama mbinguni. Amina. Maisha ya sala, divine connection, kuunganika na Mungu, kuunganika na Kristo. Kuunganika na nani? Na Kristo. Na akaona mbingu zimefunguka. Mungu amesikia, anaona yale ambayo watu wanakutesa. Ndio maana mbingu zimemfungukia. Angekuwa anahangaika hizi vitu zingine na kufukuzana na hawa watu, kusema vile maadui wamenifanya hivi na mimi nitaenda kuwafanya hivi na mimi nitafanya nini, hangeona mbingu. Mbingu zikamfungukia. Hii ni neema kubwa jamani. Mungu, naomba hii neema hata mimi ninapopitia changamoto, mbingu na ikanifungukie. Mwana Padre Pio anayenisikiza saa hizi, unapopitia changamoto, watu wanapokutesa na kukudhulumu na kukunyima haki, mbingu zikakufungukie. Mbingu zikakufungukia. Mbingu zinapokufungukia ni ushindi, kwamba ukawe mshindi katika yote ambayo unafanya nini, unapitia. Aliona Kristo amesimama kuume kwa Mungu, nao wakapiga kelele. Unajua, tumsifu Yesu Kristo. Unajua Stefano wanampiga, wanamdhulumu, wanamdhihaki, wanamfanyia kila kitu, na yeye ametazama mbinguni, mbingu zimemfungukia, ameona hiyo. Hawa watu hawaoni. Yaani wakati sisi tunakutana na Mungu, hawa watu ambao wanatutesa hata hawajui, hawaoni, hawajui wewe unaona nini, hawawezi, hawana hiyo neema. Wewe uko na hiyo neema. Ndio maana nimesema wewe hauko kwenye level yao, level yako iko juu. Wewe unapata neema fulani, hawa watu hawana.
Hao watu hawana level yako, ni tofauti. Hao watu hawana. Uko kwenye kiwango cha tofauti. Nao wakapiga makelele sana, wakajiziba masikio. Nao wakapiga makelele sana, wakajiziba masikio. Yaani hata ukiongea hawatakusikia, hata ukilalamika hawatakusikia, kwa sababu wamenuia wakumalize. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana hata wakati mwingine mimi na wewe tunapopitia changamoto, tunapolalamika, hakuna mwenye anakusikiliza, kwa sababu wamenuia wakumalize, wamenuia wakufanya mambo mabaya, wamenuia wakutoe kazi, wamenuia wakutoe kwenye huduma. Yaani hawatasikia hata ukicomplain. Sasa usipoteze wakati una complain kwao. Lalamika kwa Mungu ambaye ni Mungu mwenye nini? Haki, atakusikiza. Waliziba masikio kabisa, hawasikiangi. Hata uulize mbona mnanitesa, hata uulize mbona mnanifanya hivi, hawatakusikiliza. Jamani, nawaambia ukweli, ninaongea, hawatakusikiliza. Wameziba masikio kwa sababu wamenuia, wameamua wakupige, wameamua wakutese, wameamua wakufanya mambo mabaya. Nini ilichofuata? Walipoziba masikio, wakamshambulia kwa nia moja, wakamburuza nje ya mji, wakampiga mawe. Walimpiga mawe. Ni mawe ngapi umepigwa mimi na wewe? Tumepigwa mawe. Tumepigwa mawe, tumepigwa mawe, tumepigwa mawe. Wamefanya maisha yetu ikuwe magumu, maisha yake ikuwe magumu. Tumeumia. Hata wakamtoa na nguo. Sasa sikiza Stefano. Walipokuwa wakimtupia mawe Stefano, yeye alisali na kuita, Bwana Yesu, ipokee roho yangu. Wana Padre Pio, nataka tujifunze kitu hapa pamoja. Walipokuwa wanampiga mawe, yeye alisema, aliita Bwana Yesu, alisali na kuita Bwana Yesu aipokee roho yake. Na wakati mwingine sisi tunapopigwa mawe, tunaokota hiyo mawe tunarudisha huko, au tunatafuta mawe ingine kubwa tupige huko. Hapana, wewe sali, acha kupoteza wakati wako mwingi unapigana tena, unarusha mawe, unarudisha mawe huko tena. Utakuwa umejirudisha chini, umekuwa kiwango sawa na wao. Wewe ni mtu ambaye umejazwa Roho Mtakatifu. Wewe sali, naambia Mungu, ipokee roho yangu. Wakiniua sawa, mi naenda kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawaombeni neema ya kusali wakati wa kusali, hasa wakati unawaona maadui zako ndio hawa wanakupiga mawe, usali. Na Stefano pia alisema, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Neema ya kusamehe wanaotutesa.
Wana Padre Pio tumepitia mambo mengi. Nimepitia mambo mengi, umepitia mambo mengi, yule mwingine amepitia mambo mengi, tumepitia changamoto nyingi. Watu wametudhulumu, watu wametutesa, watu wametufanyia mambo mabaya. Lakini kupitia kwa somo letu leo, tunaomba kuwasamehe. Tunaomba kuachilia. Mimi na wewe, kasamehe, kaachilie. Wewe ni mtu ambaye mbingu zimekufungukia. Wewe sio mtu wa ulimwengu. Sasa usishikwe na mambo za ulimwengu kwamba lazima nitalipiza kisasi. Hapana, uko na divine connection. Uko na divine connection. Naomba hiyo divine connection ikusaidie. Hiyo divine connection ikufungulie njia. Hiyo divine connection ikupe amani na nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwe tayari kusamehe watu. Usibebe watu katika moyo wako. Wewe ni mtu ambaye mbingu zimemfungukia. Wewe ni tofauti. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni tofauti. Kwa hivyo tuombe siku ya leo. Tuombe neema ya kuvumilia wakati maadui wanatupiga vita. Tuombe neema ya kuwa connected na Mwenyezi Mungu. Hata katikati ya changamoto tumtazame Mungu. Tuombe neema ya kusamehe watu na kuvumilia. Na pia tuwe tayari kuteswa na kufanyiwa mabaya kwa sababu ya Kristo. Angalia katika ulimwengu, watu wengi ambao wanasimama kwa mambo ya Kikristo ndio wanateswa. Unapoamua kumfuata Kristo, wenyewe ndio mnateswa. Lakini wale ambao wanaishi tu maisha yao tu hivi kama bata, wanaishi vizuri. Hata wanakuuliza, mbona Father, mbona unasumbukana na hii mambo ya Mungu? Mbona unasumbukana na hizi mahuduma? Si ukae tu kama sisi na unakaa vizuri. Hawajui tunatafuta ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tusichoke kufanya kazi ya Mungu, tusichoke kusali, tusichoke kumtafuta Mungu, tusichoke hata tukipigwa vita, usimwache Yesu. Amina. Mimi simwachi Yesu, wewe usimwache Yesu. Tusimame, tusali na Mungu atatuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha fire. Naitisha moto kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu akasimame na kila mmoja wetu siku ya leo. Mungu, tumekutana na Stefano, yeye ambaye alisimama na kazi yako, yeye ambaye alifanya huduma. Tumeona yote ambayo alipitia kwa sababu ya kazi yako, lakini Mungu haukumwacha. Ulikuwa na yeye kwenye mateso, ulisimama na yeye kwenye changamoto, ulisimama na yeye kwenye yote ambayo anapitia. Mungu, hata sisi wana Padre Pio tunapitia mambo mengi. Tunapigwa vita kwa sababu ya kazi ya Mungu. Tunapigwa vita kwa sababu tunatangaza Injili. Mungu, usituache tuteseke. Usiache watu watufanyie vitu vibaya. Tupe hiyo neema. Hata tunapopitia magumu, tunapopigwa vita, tusije tukaacha Kristo. Hata tunapofanyia kitu chochote kibaya, tusije tukamwacha Kristo. Kristo aendelee kutawala. Kristo aendelee kutupigania. Kristo aendelee kututetea katika maisha yetu ya kila siku.
Ni mawe mengi tunarushiwa, wanatusingizia mambo, wanafanya mawe ya kufanya maisha yetu kuwa magumu. Unafanya kazi huwezi pata kitu chochote, unafanya nini? Tunapitia mambo mengi, huwezi pata promotion kazini, unasumbuliwa. Wanatumia aina nyingi ya mawe, lakini Mungu tupe neema ya kutazama wewe. Tunaomba Mungu wingu ikatufungukie, mbingu zikatufungukie. Tunapitia mengi, lakini tunakutazamia wewe Mungu. Mungu endelea kutulinda, endelea kutupa amani, endelea kutupa nguvu ya kufanya kazi yako. Mabaya, nguvu za giza, viza za kishetani isije kutufuata hata kidogo. Mungu, vile tunakutumainia wewe, endelea tu kutuongoza katika hali zetu za maisha. Tufungulie njia, tupe amani na tupe kibali ya kufanya kazi yako. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa maombezi yako ya kila siku. Endelea kutuombea ushindi. Endelea kutuombea mazuri. Endelea kutuombea neema. Mama Bikira Maria, na pia tuombee kwa mwanao Yesu Kristo, ili yote ambayo tunaomba kutoka kwa Mungu kwa imani tuweze kupata kweli. Miujiza mikubwa ya kuvumilia mateso itendeke. Mungu usituache, mbingu zikatufungukie sisi wote kama wana Padre Pio. Naenda kuwabariki na wabariki na baraka kuu ya Krismasi. Tuinamishe vichwa zetu. Bwana awe nanyi. Mungu mwenye wema usio na mwisho, ambaye kwa njia ya mwanaye aliyejifanya mwanadamu amelifukuza giza ulimwenguni, na kwa kuzaliwa kwake katika utukufu ameiangaza siku hii takatifu sana. Apende kuwaondolea giza la upotovu na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya fadhila. Mungu aliyemtuma malaika awapasha wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi, apende kuijaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa Injili yake. Naye Mungu aliyeunganisha mambo ya mbinguni na yale ya duniani kwa njia ya umwilisho wa mwanaye, apende kuwajalia ninyi amani yake na mapenzi mema na kuwashirikisha katika maisha ya kanisa la mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Kweli mawe iko, mapigo iko, lakini tumtazamie na kumtumainia Mungu. Ni Fadhaga na wapenda na Merry Christmas.